Amka. Pole sana. Na vipi maisha basi tulitoe.
Nimeshapotea.
Ah, pole sana.
Asante.
Unaweza kunyanyuka? Nyanyuka. Ehe. Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Jennifer.
Jennifer. Kuna watu wamekuleta hapa ukiwa umepoteza fahamu, na baada ya kuangalia kagundua kwamba umeingiliwa kimwili. Unaweza kuniambia ilikuwaje?
Nina moyo wa uchungu, moyo umebeba vingi.
Dokta,
Ndio.
Mimi hapa nina mume. Mume wangu ni mtu wa kusafiri. Aliondoka nyumbani miezi 6. Kwa bahati mbaya nikatengeneza mahusiano na kijana mmoja. Nilipotengeneza mahusiano naye, mume wangu akarudi. Aliporudi kanikuta na ujauzito. Akanifukuza. Aliponifukuza nikaondoka nyumbani, ikabidi sina pa kuelekea, niende kwa huyo kijana alonipa mimba. Nilipoenda nikamkuta na mwanamke mwingine. Akanifukuza na yeye.
Pole sana.
Nikawa sina pa kuelekea. Nikatafuta tu sehemu nikaenda kulala. Sehemu sasa nikaingia nikaenda tu kulala sehemu. Wakatokea vijana wanne. Wakanichukua, wakaniweka mjumbani. Waliponiweka mjumbani wakanibaka.
Pole sana.
Nimeamka nipo hapa sijajua kilichoendelea.
Pole sana.
Asante.
Pole sana kwa yaliyokukuta. Kwa hiyo ukitoka hapo unaelekea wapi?
Hapana dokta, sina hata pa kuelekea.
Uvumilivu umenishinda mimi.
Hamna kabisa sehemu ya kwenda.
Sina ndugu, sina rafiki.
Sasa
Sina raha tena.
Unaonaje kama hutojali, lakini mimi nyumbani kwangu kuna sehemu ambayo unaweza kupata sehemu ya chumba kimoja hapo ukaona kaa hapo kwanza.
Haya mapenzi
Nikusaidie kwa muda, hata hiyo mimba itasaidia kuilea kwa sababu umesema huna mahali pa kwenda.
Asante dokta, nakushukuru sana. Asante dokta.
Basi kama hutojali, basi acha tu tufanye hivi. Mimi nitakusaidia kwa kila kitu. Wewe endelea kupumzika, alafu baadaye basi tutaelekea nyumbani kwako.
Chozi la moto lanidondoka, nimeshapotea.
Halo boss. Habari ya saizi? Ah, okay, basi haina shida, nakuja sasa hivi. Sema kuna sehemu nilikuwa ninaelekea sasa, kwa kuwa ilikuwa ni emergency nakuja kwa kazini sasa hivi, wala usijali. Ndani ya dakika chache nitakuwa nimeshafika. Okay, basi haina shida.
Mke wangu, nimepata dharura, nimepigiwa simu, niende wapi? Ofisini. Kwa hiyo sana ukabidhi hii bahasha ya pesa uwapelekea huko kwenye hizo ofisi za wakopesha mikopo, uhakikishe mzigo unafika, sawa? Basi haina shida.
Anakubekaniaje hapo? Ah, fresh man. Sasa mwanangu, mbona nakupigia sana simu yako haipatikani?
Unapiga simu haipatikani, simu hii hapa mwanangu haipatikani vipi? Simu hii hapa ipo hewani. Mwanangu naye kama mgeni, chukua kaa kiti basi ukae hapo.
Shemeji. Shemeji.
Shemeji yangu hayupo mo. Mimi mwanangu ndo naingia nazo kwa shemeji shemeji nini?
Kaja yupo humo ndani. Kaenda kushua mazaga nini?
Hamna mwanangu, shemeji yako nishamtimua.
Yaani sijaelewa, yaani umemfukuza unamaanisha?
Eh, maana yake nimemfukuza.
Sasa ni umemtimwaje timwaje? Yaani umemtimwaje timwaje yani?
Ah, wewe mwenyewe si unajua mishemishe zetu. Natoka sehemu nakaa miezi 6. Tunakumbuka ile mara ya mwisho kabisa ya safari yetu.
Ndio.
Nimekaa miezi 6. Narudi mwanangu hapa mshanga nyumbani yani nakuta wife simuelewi. Ah, sasa mimi tunajua mazingira yetu kule tushazoea mambo kama hayo, hata tamati nikaona sio kweli. Huyo nimpeleke hospitali, nikampeleka hospitali. Kufika kule daktari ananiambia na mimba miezi 2. Alafu mimi na wewe kule mwenyewe unanielewa kabla kule tumeishi miezi mingapi? Miezi 6. Sasa mimba miezi 2 ya nani?
Yaani hapo baba ni moja bila. Kwanza nikwambie kitu. Unajua ulivyomfukuza umefanya kosa. Yaani ingepaswa ukakaa naye chini ukaongea naye kwamba bwana mimi 1 2 3, kwa sababu kitanda hakizai alamu. Yule mwanamke wako umefunga naye ndoa muda, unakula ubwabwa siku ya ndoa. Umetoa mahari kwao.
Hivi mwanangu jeuri, hivi zinachaji kweli? Yaani miezi 6 tumekaa kule. Narudi nyumbani na miezi 2 alafu unaniambia kitanda hakizai alamu. Hivi unajielewa kweli?
Basi sawa, tuachane na hayo. Maana mimi mambo ya familia, mimi familia sina. Sina mke, sina watoto, sina nini.
Na ndio maana unaongea upuuzi.
Mwenyekiti. Vipi habari muda huu? Ndio, sasa mbona zile karatasi sizioni hapa? Najaribu kutafuta tafuta na angalia angalia lakini sioni. Kwenye drawer. Ah, okay, sawa basi hamna shida. Ah, sawa sawa, hamna shida. Sawa sawa. Naam, karibu. Nadhani umekuja na mzigo kamili, si ndio?
Hapana, hakijanileta sijui kuhusu masuala ya mzigo. Kuna jambo limenileta.
Jambo gani?
Ujue mwenzako kuna jambo nataka kidogo tuongee.
Sawa, zungumza, maanake si unajua mimi niko ofisini hapa na mambo ya kufanya pia, yani inabidi nenda straight kwenye point, yani usizunguke zunguke, si unajua. Nakusikiliza.
Kaka, sasa mbona mkali?
Unajua hii ni sehemu yangu ambayo najipatia 200 300 kwa ajili ya chakula changu. Sasa wewe unaposema
Sasa cha msingi hapa blaza, nilichokileta hapa mimi kwako leo hii, mshua akutafuta sana kwenye simu yako.
Ele ongea kwa kueleka point kwa point. Mshua nani?
Ah, bosi kakutafuta. Gari zimetoka Zambia zimeingia hiyo leo asubuhi hapa TZ. Ndio maana nimekutafuta sana kwa kupata hewani. Kwa hiyo cha msingi sasa inatakiwa kesho tukaripoti pale mwanangu. Na gari hizo cha uzuri wake na utamu wake, gari hizo zinaingia Kongo.
Bwana Mungu mkubwa sana mwanangu, nilikuwa yani mwanangu viamini kwa sina hata mia. Nilikuwa nawaza kichwani mwangu nikamkope nani saa hizi? Najua kali kama hili mwanangu. Mungu we, alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa sababu kwa ndio hivyo, kesho tunataka tutimbe pale.
Kwa hiyo kesho
Kwa hiyo naona unaenda kumkopa bosi.
Kwa hiyo unajua mwanangu mambo kama hayo utashinda kwa mizigo kwa hiyo sasa mpa.
Sasa umesikia brother? Ah, mwanangu naona kani kama umekosea kumfukuza ile mtoto wa kike.
Alafu unaona sasa juu ushaanza mwanangu.
Au basi.
Tutakusana sasa hivi.
Basi sawa. Ngoja mimi niondoke zangu.
Sija nenda bata soma na kesho bwana.
Ah, basi.
Mwanaume zio umekalia umbea tu.
Mimi nilikuwa nakushauri tu. Mimi nilikuwa nakwambia tu bwana.
Wewe fanya hivyo afu kesho usizingue sasa.
Ah, fresh.
Sio nakupigia simu tena upatikani.
Unajua siku ya kwanza ulinivutia tu ghafla.
Ngoja kwanza, subiri. Unajua usilete masala kwenye kazi.
Naelewa pesa yako ya kazi, lakini ni vile umeshakujizuia.
Sasa hii imekuwaje? Unajua dadangu, nakuheshimu, lakini pia inabidi nawe uniheshimu. Tafadhali usivuke mipaka yako.
Jamani, mbona unakuwa mkali wakati mimi mwenzio?
Hebu ngoja kwanza, wewe hujatumwa kweli wewe?
Jamani, sasa mimi nitumwa na nani?
Unajua hapa niko siri, lakini yale mambo unafanya kidogo hayapendezi.
Mambo gani sasa?
Taratibu dadangu basi. Ni kweli mambo hayo, lakini mambo ambayo wewe unaniletea.
Hebu niangalie mtoto. Kweli mtoto kama mimi.
Sawa, sasa kwani tayari nimeshakuelewa. Kwa hiyo nakutafuta, manake namba yako si niko nayo, basi baadaye nitakupigia kidogo.
Kweli?
Of course, usio na wasiwasi.
Basi naomba ufanye kweli.
Hamna shida. Ila hapa ni ofisini, tafadhali tusivuke sana mipaka. Si unajua tena watu wengine wanaweza kutokea ghafla watu wakaja, si unajua. Hapo kidogo leti picha nzuri.
Sawa. Asante.
Watu wanauliza mbona nacheka peke yangu, hawajui siri yetu, jinsi unavyonijaza amani. Wewe ni lulu yangu, thamani sio na mwisho.
Ulangu wa kweli. Marahaba, ujambo?
Sijambo. Babu, wakati natoka kisimani nilikutana na Asnati hapo nje na akanieleza kila kitu kuhusu lile jambo la kuingia kwenye chama. Sasa babu, katika maongezi yetu ninavyokumbuka, mimi na wewe ndo tulikubaliana mimi niingie kwenye chama na sio mtoto.
Kwani kuna ubaya gani?
Hamna, lakini mtoto kumbuka bado mdogo yule babu.
Ana udogo gani yule? Yule ni mdogo yule. Haya mambo yanatakiwa afundishwe mtu bado mdogo.
Uchawi usisikie uchawi, uchawi sio mchezo. Umenielewa? Sasa ni jambo gani mimi nililokosea?
Lakini naona Asnati bado ni mtoto mdogo sana.
Ana udogo gani? Sikiliza, nilishakwambia toka mwanzo kwamba wewe unisikilize mimi, ninachosema kiwe hivyo, kibaya kizuri kipokee, sivyo nilivyokuambia?
Lakini babu, ungemwacha kidogo mtoto, nakuomba babu.
Nimwache nini? Wewe nilikuwa anisikie kata mkia wako.
Hawajui siri yetu, jinsi unavyonijaza amani. Wewe ni lulu yangu, thamani sio na mwisho. Kukujua ni bahati, kukupenda ni fahari. Mama.
Jamani, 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 huyu si mke wa mtu kabisa. Jamani, jamani, kweli msaliti ana alama. Kweli ndio kumsaliti mume genti na guest, kumbe babake. Kweli ule mfumo ushaenda kudukuliwa, kajichanganya na matolo anakuwa na vitu virefu. Mtu mfupi kajichanganya hapo moja kwa moja kwa mumewe. Hii mbaya sana. Namna hivi hauhisi kitu chochote vile? Maana nasikiaga mke na mume ni mwili mmoja, alafu kama mwenzie akienda kufanya kitu naye anajihisi kwa jinsi chochote hapo ulipo.
Hapana, ila ujue hapo sijakuelewa unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani namaanisha hivi, mke wako nimemuona kaenda gesti, kajichanganya, watu wanaenda kudukua mfumo. Kila mfumo mwenyewe kaenda kudukua super tolu. Yule baba ni tolu na vitu wanavyoenda kuvifanya kumbe babake walai. Watu wa tolu wanakuwa na vitu virefu. Mke wako leo kaenda kuteseka nakwambia Sauli.
Unajua bwana Kicheko, sijakuelewa kabisa unasemaje?
Alafu wewe bwana, kumbe ubongo wa mwili mkubwa ubongo wa mende, kumbe babake. Mke wako kaenda gesti, kaenda kuliwa mali.
Una uhakika kweli ndugu yangu?
Sasa mimi naye nishaye kukongopea. Mimi nakwambia ukweli, wameenda kudukua mfumo. Kajichanganya.
Kama sio.
Dunia ina huruma, huruma, huruma mama. Mwenzenu nina moyo wa uchungu,